Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katika kurahisisha shughuli za mazishi, wakazi wa Moshi sasa wataweza kuhifadhi maiti za wapendwa wao iwapo wataingia katika makubaliano na wauzaji majeneza. Hatua hiyo inakuja baada ya kampuni ya Goodmark Funerals Directors ya mjini Moshi kuanzisha huduma ya kuuza kwa bei nafuu majeneza iwapo mteja atanunua kabla ya kifo chake au cha mpendwa wake.
Kulipa malipo yao kwa punguzo la asilimia 30. Lakini lipo hapo nyuma yake ni kwamba watu wangeweza kupata fursa, na kuna baadhi ya watu wanapenda kujua watazikwa na nini, na hili ni jambo bora kwenye maisha ya mtu, jambo bora kwa sababu kama mtu anaweza kuandika will yake kwamba angependa vitu vyake viende hivi, na nafikiri watu pia wanapenda kujua watazikwa na nini, lakini wanakosa hiyo fursa, na fursa inatakiwa iletwe na mawazo ya watu. Sasa baada ya kuleta mawazo haya, tumepata watu wanakuja, wanakuja na watu saba tumefikisha sasa, na nia yetu ni kwamba mtu ajue atazikwa na kitu gani, yaani anajua na anapata amani na haimsababishi kumpunguzia maisha, kwa sababu jeneza ni kitu cha kawaida sana, ni material ilikuja hapa kama mfano ambao inaitwa MDF. Leo hii haiwezi kumtisha yeye, na pia hizo majeneza tunakaa nayo sisi, kwa hiyo apate shida kwenye familia yake, labda mke ataogopa, mtoto, watu ambao hawana ufahamu uelewa kama yeye. Kwa hiyo sisi tunaona imekuwa sawa, kwa sababu wengi wamesema mwingine anataka achukue, lakini anasema atakiwa tayari atatafuta sehemu maalum aweke. Tunamwambia ni sawa, lakini mitindo mipya itapokuja tutampa taarifa ya mtindo gani imekuja. Anaweza yeye sasa akaja akaamua kuchagua mtindo mwingine. Hapa kuna gharama kidogo itaongezeka, kwa sababu sasa ni mteja wetu na amewekeza hela hapa ambazo tunatumia kwenye kibiashara. Kwa hiyo unamuona kama mtu sehemu ya hii biashara. Sisi tunasema ni wadau watu kama hao. Asilimia 30 kwa kila jeneza, na tunatoa usafiri bure kupeleka jeneza katika hospitali, lakini watu kama tunapeleka mpaka nyumbani, maana hao ni wadau. Kwa sababu kama mtu amewekeza hela kwako ikazunguka, labda umchukue kwa namna nyingine tena tofauti.
Huduma hiyo ya aina yake pia itahusisha kurahisishwa kwa shughuli za kufunika kaburi ambazo huchukua muda mrefu iwapo waombolezaji watatumia njia ya kawaida ya kuchanganya zege kwa ajili ya kupata mfuniko wa kaburi.
Ni tombstone ambazo tunatumia kwenye makaburi. Tumeteza aina ni marble za rangi tofauti. Kwa hiyo kuna watu wanakuja ambao hawakujenga makaburi, kuna watu wanataka kujenga makaburi toka mwanzo. Sasa hivi tuna slab, vipande vya zege ambazo tunaviweka viko vipande kama 5. Unaja kumwaga zege katika kaburi. Kwa hiyo kwa malipo maalum unapelekewa vipimo na tunaweza kujenga kaburi kama unataka kujenga toka chini, na vile vipande vinabebwa na watu wawili tu na kuunganishwa juu ya kaburi vyote. Na baadaye tunakuwekea kitu kama hicho ambacho ni tombstone kwa ajili ya kumbukumbu. Sasa tukijenga kaburi vile kwa kuweka zile slab, unapunguza gharama za baadaye za kuja kujenga juu, kwa sababu zile zinabebwa na watu wawili tu. Kwa hiyo ile swala ambalo linachukua muda, tunajaribu kuangalia muda kwenye mazishi. Changamoto, watu wanachukua muda mrefu sana kwenye kuchanganya zege. Kwa sasa tunazo slab maalum ambazo tunazo hapo Bwani ambazo unabeba watu wawili na kuziweka juu ya kaburi kwa muda wa dakika chache sana. Kaburi litakuwa tayari limeshawekwa slab na tayari watu wanaendelea na process nyingine za msiba.
Mkurugenzi wa Goodmark Maximilian Siraki ameiambia MCL Digital kuwa wapo katika hatua ya mwisho ya kuanza ujenzi wa chumba cha kuhifadhia maiti.
Baadaye kampuni yetu ilikuwa na chumba cha maiti mochwari, na watu ambao watalaza mwili katika mochwari zetu watapewa siku 2 au 3, na ambao watanunua bidhaa yetu, wakubali kununua bidhaa zetu au kuchukua huduma kwetu, watapata siku 3 bure kulaza mwili pale. Kwa hiyo pressure ile ambayo watu wafiwa wanaipata kwamba sasa nitaenda kupeleka mochwari, nitapeleka wapi, hiyo itakuwa tutachukua ile sehemu kubwa ya lile tatizo. In fact hatufanyi kama biashara, lakini itakuwa ni huduma pale. Mtu akienda mochwari, tafute upige mwili, upige sindano, hiyo itakuwa yote ni ukishasema unachukua bidhaa kwetu, vitu vyote vitafanywa na kampuni kwa siku 3, siku za ziada ndio unaweza ukalipa.
Kwa mtakuwa na kifurushi fulani.
Tutakuwa na kifurushi, tunasema vifurushi ambavyo tunataka kuwezesha watu wazike kwa gharama nafuu.
Mahitaji muhimu ya maiti ni usafiri wa kumtoa hospitalini kwenda kanisani au nyumbani, mashine ya kumshusha kaburini na kuzika.
Hii ni kitu muhimu sana. Watu wanaenda kwenye gharama za vyakula, za maji, vitu vyote marehemu hatumii viti, hatumii maua yaoni, lakini marehemu anakaa kwenye jeneza, anataka achukuliwe mochwari, anataka kwenda nyumbani. Sasa lile lengo watu wanakwepa lile kitu muhimu zaidi. Kitu muhimu ni marehemu anataka kuzikwa. Kwa hiyo ukiweza kupata usafiri na akafikishwa kwenye jeneza kaburi lake na atazikwa, lakini vitu vingine tunavyofanya Tunaongeza gharama sana, na watu wengi hawaoni kile cha kilicho muhimu kwenye mazishi ni vitu ambavyo marehemu atatumia na mwili. Kwa hiyo watu wangeshughulikia hilo zaidi, badala ya unafikiria maua na viti, hujui marehemu anazikwa na nini, atafikaje nyumbani, atachukuaje mochwari, na hata unategemea mpaka kuteza nguo. Kuna watu especially upande wa kina mama wanapenda kuzikwa na nguo zao za harusi. Sasa amekuwa mwili umebadilika umbo lake, kwa hiyo tutateza nguo maalum ambazo zitakuwa zinafungwa kwa nyuma, ambazo marehemu atavalishwa. Kwa hiyo atapata hiyo nguo nzuri ambayo inaweza kuwa kama wedding any color. Tutakuwa na mifano katika ofisi zetu, watu watachagua, itatusaidia sana hii watu ambao wanapenda kuzikwa na nguo ya aina fulani. Kwa hiyo tutajaribu kupunguza ile tatizo la kufikiria marehemu azikwa na nini.
Ubunifu wao umepitia katika kipindi kigumu tangu walianza mwaka 1996 kabla ya jamii kuikubali. Katika barabara ya kuelekea hospitali ya KCMC, wauzaji majeneza takriban 20 wamepanga kwenye eneo hilo wakiwa na lengo la kupata wateja kirahisi karibu na hospitali hiyo kubwa kaskazini mwa Tanzania. Idadi yao imefanya biashara hiyo kuwa ngumu kiasi cha kila mmoja kubuni mbinu ya kuvutia wateja.